Anavyoarifu mwanahabari wetu Henry Tende.
Hatimaye mkopo wa serikali ya Rais William Ruto almaarufu Hustler Fund umeanza kufanya kazi hii leo. Rais William Ruto amezindua rasmi mkopo huo hapa jijini Nairobi. Mkopo huo ukilenga kuwafaidi mamia ya Wakenya.
Today we have a product that does not need application, that does not need guarantee, that does not need an approval by a committee, that does not need nothing. It just needs a citizen, his phone or her phone, and a track record, and they can borrow as much as they want, so long as they keep to a track record.
Tofauti na mikopo iliyopo kwa sasa, mkopo wa Hasla una utaratibu wa aina yake. Mkenya anayetafuta mkopo huo ataupokea bila masharti yoyote, bora tu akubaliane na matakwa ya mkopo huo. Aidha, utatolewa kwa njia ya simu pamoja na apu spesheli.
Hakuna secretariat wa Hustler Fund, hakuna committee. Tumekubaliana technology ndio committee yetu. Wewe na simu yako, hapo ndio committee itakuwa, na vile na rekodi yako ya vile unakopa na kulipa. That is the committee. Your phone, yourself and your record. That is the committee you need to borrow, pay, grow yourself in the Hustler Fund.
Rais William Ruto ameshabikia mkopo wenyewe na kusema utakuwa afueni kubwa kwa Wakenya na utawaimarisha kiuchumi pamoja na kuwakwamua kutoka kwa mtego wa madeni yenye riba ya juu.
Today we are replacing the collateral system that has always been built around title deeds, logbooks and securities. Today we are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring, that every citizen can grow their credit scores. They don't have to own no title, they don't have to own no logbook, but they can access credit if they work on their credit ratings.
Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto inapania pia kuzindua kitengo kingine cha mkopo huo ifikapo Februari mwakani. Kitengo hiki kikilenga miungano ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Even if in the past you have not been good at credit and you have been locked out, and 8 million of Kenyans have been locked out from the credit system, the government of Kenya, the Hustler Fund, is giving you a second chance to begin again.
Vyama vya mashirika aidha havijawachwa nje, Rais akitangaza kitita spesheli kwa mashirika hayo.
Through the ranks, ama ukiwa pale tayari, product yetu ya nne itakuwa ni pesa ya SME kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 50 kwa mtu.
Huku kukiwa na Wakenya wengi wanaotafuta mikopo kama mtaji wa biashara, swali ni je, pesa zilizotengwa kufanikisha mpango huu zitatosheleza mahitaji hayo? Henry Tende, LookUp TV.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameondoa kesi inayomsakama Sarah Wairimu Cohen anayetuhumiwa na kifo cha mumeo Tob Cohen miaka 3 iliyopita. Ian Ketani na taarifa hiyo.
Jaji wa mashtaka ya umma ametupilia mbali kesi dhidi ya Wairimu Sarah Cohen